Mariakani, Mombasa, na tumekaribishwa na mchungaji wangu ama my son Pastor James Kilonzo ama Apostle James Kilonzo na mke wake Felistas. Pia ningependa kushukuru bishops wote ambao wamekuwa wakituombea katika hii programu yetu. Ni kwa neema. Bwana Yesu apate kuwabariki, na pia nipate kushukuru reverends wote wale ambao wamekuwa wakituombea katika taifa la Kenya na mahali kipindi kinachopika. Niseme ya kwamba Bwana apate kuwabariki pamoja na pastors wote na wapakwa mafuta wa Bwana wale mmesimama nami. I'm so grateful kusema kwamba Bwana apate kuwabariki sana na apate kuwainua. Leo naenda kuongea juu ya mji wa Jericho, the city of Jericho. Ningependa tukapate kusoma neno la Bwana. Kitabu ni hicho cha Joshua, kifungu chake kile cha 6 na mstari wake ule wa kwanza kuteremka. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanye hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Mstari wa 5. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Mtakatifu wa Israeli, mara moja tuko na kila sababu ya kushukuru tena kwa sababu ya yale unaenda kutenda kupitia kwa hili neno. Tunasema hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa majeshi. Naomba Mungu wa uzima kupitia kwa hili neno ukabariki kanisa, na Mungu wa uzima ukanguze kinywa changu, ukanipe usemi juu ya neno lako. Kanitumie tu Baba kama chombo katika njia ya kuwasiliana na watumishi wako aliye katika nyumba hii na washirika wote wa television. Tutakuinua na Baba tutakuabudu. Kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea juu ya mji wa Jericho. Mji wa Jericho ulikuwa kama mji wa Mariakani kwa mfano. Na maandiko mahali tumesoma, Biblia inasema ya kwamba huu mji wa Jericho ulikuwa umefungwa kabisa. Hakuna angeweza kutoka wala hakuna angeweza kuingia. Swali ni ya kwamba kwa nini Jericho ilikuwa imefungwa kabisa? Kwa nini watu hawangeweza kuruhusiwa kutoka wala kuingia ndani ya ule mji wa Jericho? Hii ilikuwa imefanyika kwa sababu watu wa Jericho walikuwa wameshapata habari kuhusu wana wa Israeli, vile Mungu anavyotembea na wao, vile Bwana anavyotenda kazi na Sababu ya wana wa Israeli. Vile mto wa Jordan uliopeana njia kwa sababu ya wana wa Israeli. Waliposikia wako njiani wanapitia katika ule mji, wakawa lazima wajipange, kama vile huu mji wa Mariakani, wale waabuduo wa Ibilisi wameshajipanga kwa sababu ya hii kanisa ya IFC. Vile wanavyosema hamtaendelea, vile wanavyosema mtakaa chini, vile wamepanga mipango yao. Mji wa Jericho watu walikuwa wamejipanga kweli kweli kwa sababu ya wana wa Israeli. Bali jina la Bwana libarikiwe. Maana Bwana akamwambia Joshua, mtumishi wangu, hii Jericho hata ingawaje imefungwa kabisa, hata ingawaje hakuna anaweza kutoka wala hakuna anaweza kuingia, nimeshaipeana mikononi mwako. Hii Jericho hata ingawaje wameinua maukuta makubwa, vile niliona katika ulimwengu wa rohoni, maukuta ameinuliwa juu ya kanisa ya IFC Mariakani. Hata ingawaje wako na shughuli nyingi za kuwazuia, lakini Joshua mtumishi wangu, Jericho nimeshaipeana mikononi mwako, hata pamoja na mashujaa waliye ndani nimeshakukabidhi wote. Dhahabu iliyo ndani nimeshaipeana mikononi mwako. Vitu vizuri Joshua zilio ndani ya Jericho nimeshakukabidhi. Kila kitu, hata ng'ombe za maziwa nimeshakukabidhi Joshua. Lakini swali ni amekabidhiwa vitu vyote vilio ndani ya Jericho, lakini mji umezungukwa na ukuta. Kama vile leo nimekuja kubomoa maukuta, leo nimekuja na upako wa kubomoa maukuta, leo nimekuja na upako wa kuvunja kila ngome, leo nimekuja na upako wa kuharibu mipango ile ibilisi aliyokuwa amepanga juu ya kanisa la Kristo Yesu Mariakani. Haleluya! Bwana akaambia Joshua, nimekupatia already, I have anointed you. Haleluya, tayari umeshapakwa. Kile kipo ni ufuate maagizo yangu, kile kipo ni ufuate sheria zangu, maana huu mji wa Jericho utauzunguka siku 6, na siku ya 7 utauzunguka mara 7, na yale maukuta yatakuwa tena. Ninaona kuangalia kwa Joshua, naona akisema kweli itakuwaje? Hii itakuwaje? Maukuta ni marefu sana, maaskari wamewekwa kila mahali ili kuchunga yale maukuta na ule mji wa Jericho. Lakini Joshua, Bwana anamwambia hapo hapo ndipo utapitia, hapo chochote kilicho ndani nimeshakupa. Nimekuja leo ninena mtu wa Mariakani, nisikize tu nikwambie, katika mji huu wa Mariakani, katika ulimwengu wa roho unaonekana kama Jericho. Jericho haikuwa imezuiliwa juu ya watu wa dunia, nisikize. Jericho haikuwa imezuiliwa juu ya wachawi, hapana. Jericho haikuwa imezuiliwa kwa sababu ya waabudu wa ibilisi. Haikuwa imezuiliwa kwa sababu ya diviners. Haikuwa imezuiliwa kwa sababu ya devil worshippers. Haikuwa imezuiliwa kwa sababu ya watu wa Illuminati. La hasha.
Ilikuwa imezuiliwa kwa sababu ya wacha Mungu. Ilikuwa imezuiliwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Ilikuwa imezuiliwa kwa sababu ya walokole. Ilikuwa imezuiliwa kwa sababu ya wale wameokoka. Ilikuwa imezuiliwa kwa wale ambao wamekataa dhambi. Ilikuwa imezuiliwa kwa sababu ya wale wamekataa uovu. Ilikuwa imezuiliwa kwa sababu ya wale wamekataa makosa. Ilikuwa imezuiliwa kwa watu wanaompenda Bwana. Lakini Bwana akamwambia Joshua, together with your team, nimekupa Jericho pamoja na chochote kiliyoko ndani. Haleluya! Nami nimekuja na ujumbe nikuambia mtumishi wa Bwana pamoja na waabuduo katika nyumba ya Bwana, mji wa Mariakani, Bwana amenihakikishia ameshawapa, ameshawapa, ameshawapa. Sema haleluya. Ukiona mji ukiwa vile Mariakani huko, nimeangalia hata physical, nimetembea tembea nikiangalia kile Bwana aliniambia iko hivyo ama iko namna gani, nikakuta manyumba mengi hata ameshaanguka, vitu zinakaa tu hivi hivi, nikajua basi hapa kuna dhahabu, hapa kuna asali, hapa kuna maziwa, hapa kuna vitu vya dhamana. Ukiona mji umekaa hivyo, oh, kuna vitu vya dhamana ndani. Inahitaji tu mtu ambaye ako na ufunuo kama Maisare. Oh, ainue mafuta ya pembe, si mafuta ya chupa hii. Ainue mafuta ya pembe, akule na akunywe. Sema haleluya. Yes. Nikabananisha mji wa Mariakani na Athi River. Haleluya. Athi River ni mji mnati kama Mariakani, na hapo ndipo Bwana alinituma. Wakati korona ilikuwa imechacha lazia, ndio nikaletwa gari mpya. Hapo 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 nikaletwa gari mpya, na pia kuna ingine nakuja, na hii gari niko nayo ni gari ya nne, ni gari ya nne. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hapo hapo Athi River tumeinua jengo ya 1000 seaters, kanisa ya watu akiwa wameketi watu 1000, na tunasonga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo mahala kunakaa kama Mariakani, hapa ndipo mahali unaweza kuendelea zaidi. Sisi hatuenendi kwa kuangalia na macho ya kawaida, sisi tunaenenda kwa imani, na the just shall live by faith. Haleluya. Wenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kuna kusita sita. Haleluya. Hapa Mariakani nimekuja kusema ya kwamba ikiwa kuna watu watakaa kwa manyumba zao ni nyinyi. Sema haleluya. Inua imani, mtu wa Mungu, na waache kuangalia hapa. Ni wakati wa kuangalia mbele, maana watu wa dunia ndio waliteka mji, waabudu waibizi waliteka mji, ndio tunanunua vitu kwao, hospitali za watu wa dunia, kila kitu karibu chote cha mtu wa dunia. This time round, kanisa la Yesu Kristo tumeamuka, tumeamuka, tunaenda kuchukua vitu zetu, wapende wasipende, Jericho lazima tutapenya. Mariakani lazima tutapenya, by fire, by force. Matthew 11:12. Tangia siku za Yohana Mbatizaji hadi wa sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na ni wale walio na nini? Nguvu. Biblia inasema nini? Wanaoteka. Nimekuja leo kuchokoza imani za wapendwa katika nyumba ya Bwana. Nimekuja kukuchokoza wewe. Nikwambie si wakati wa kukaa kitako, ni wakati wa kuinuka na kuchukua kile chako, na yule mwingine alichukue kile chako. Wapende
Saba mara saba na ukuta utakuwa. Hey, my God. Fikiria hiyo. Hata hakufanya kazi nyingi, kuzunguka tu. Na wakifuata maagizo, kunyamaza. Na hapa ndipo nimeona ya kwamba kuna watu hapa Bwana akikupatia maono huo naitangaza, wanakuzuia. Siwe mtu wa kuongea ongea sana, hasa maono yale Bwana amedeposit katika moyo wako. Uwe mtu wa kufanya kimya katika mambo mengine yale Bwana ametia mwako maishani. Bwana Yesu apewe sifa. Wakazunguka mpaka siku sita, saba mara saba, na ukuta wa Jeriko ule waliokuwa wameutengeneza kwa siku nyingi, ule waliokuwa wameuweka kwa siku nyingi, wakisema sasa hapa tumemaliza kila kitu, Israeli hawatapitia hapa kwa sababu ukuta ni mrefu na ni mkubwa na tumeweka ulinzi kila mahali. Haleluya! Na Israeli ni mtu wa kutembea na sauti ya Bwana, kama vile Maisha na mke wake wanatembea na sauti ya Bwana. Na njua vita ni nyingi kwake kwa sababu ya wale watumishi wako surrounding. Haleluya! Lazima Peter anapigwa kweli kweli, kama vile baba yake wa kiroho hata pia wanapigwa vita na wale waathiriwa. Haleluya! Lakini sisi tunafanya nini? Tunafunga kinywa, kwa maana tunajua mahali tunaenda. Mtu ambaye anajua mahali anaenda, hata usiku ukikuja huwezi ukaulizia njia. Haleluya! Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba walipozunguka ukuta ukaanguka, haukuwa tena, na kila mmoja akakabiliana na yule aliyekuwa mbele yake, wakakatakata na zile vitu vizuri wakachukua, wakachukua zile vitu vizuri. Ndivyo inavyoenda kuwa kwako, mtu wa Mungu hapa Mariakani, zile vitu vizuri waliochukua zetu tunaenda kuzichukua. Hapa biashara za wapendwa zimekuwa duni. Ukiweka biashara ikiwa ni ya sukuma, all of a sudden sukuma zina turn to yellow, zinakuwa yellow, zinaimba ule wimbo "I surrender all. I surrender oh. This time round, Aziza surrender." Amen. This time round utafungua hicho kibanda, kitanawiri na kitaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Maana walioshika mji pale awali, walioshika mji wa Mariakani, kuna maneno walitamka, kuna madhabahu walioinua, kama vile Jeriko walivyokuwa wameinua vitu zao. Na ndio leo nimekuja tusimame kwa pengo, tubomoe, tuharibu, tuvunje, tuchome chochote kilichoinuliwa kinyume cha nyumba ya Bwana, na utaanza kuona revival, hata si kanisa peke yake, hata yale makanisa yote ya Mariakani yale yanaabudu Bwana katika roho na katika kweli. Kutaanza kuwa na revival isiyo ya kawaida, kutaanza kuwa na upenyo usio ni wa kawaida katika mji wa Mariakani. Sema amina. Maana ukitembea katika kanisa la Kristo Yesu, hata katika taifa la Kenya, utakuta wale mahali kuna shida nyingi ni katika nyumba ya nini? Ya Bwana. Unashindwa ni nini? Hata sadaka ni yale mashilingi. Ikiwa mtu ametoa shilingi 100, karibu anataka kuona basi amwambie haki, haki, si unirudishie 50. Kwanza ukiwa umetoa shilingi 200, hata sasa lazima wasajue. Akiwa unajua sasa nilitoa 200. Maana ilikuuma, ilikukera. Na leo nimekuja na kalamu kwa sababu nimekasirika sana kiroho kwa sababu ya mji wa Jericho, na hii Mariakani inaonekana kama ule mji. Nimekuja na Psalms 45 inasema ulimi ni kalamu ya mwandishi. Aha, mstande. Leo nimekuja kuandikia kanisa ya Mariakani, mmebarikiwa. Haleluya. Nimekuja kuandikia kanisa ya Mariakani, shida hazitatajwa katika nyumba zenyu, shida hazitatajwa katika kanisa hili, shida hazitatajwa katika boma zenyu, maana Bwana amewabariki.
Nimekuja kuandikia kila mmoja umebarikiwa. Haleluya. Na kuwachokoza kabisa. Asifiwe Yesu. Amen. Ulimi ni kalamu. Hata ninapoongea hivyo nawaandikia. Mimi ikiwa ni mtu ametoka katika boma ilikuwa kama Jericho, ni mimi. Boma ambao shida zilikuwa zinaimba wimbo. Ukinunua kuku inatoka manyoya, inaanza kuoza ikiwa wai, unaoa, utakula,
Umbwa inasherehekea.
Ukichukua paka, manyoya inatoka yote, unaua. Hata mpaka hata wa leo
ndio nimeanza kupenda umbwa na paka. Sikuwa nasipenda. Juu kwetu niliona mambo ya ajabu.
Umbwa inachukuliwa manyoya inatoka, inaanza kunuka, tunaua. Mbuzi the same, hata ng'ombe, kila kitu.
Hakuna kitu kingetulia kwa hiyo ngoma. Juu maskini.
Nikiwa darasa la pili nikasema maisha haya ya kwa Malusi sitawahi yakaa. Mimi nitakaa yale maisha Bwana aliyeniumbia. Na nikakataa roho ya umaskini. Nikakataa roho ya umaskini. Nikiwa standard 3 nikaanza
kulisha familia yote ya baba yangu. Kwa njia gani? Mtoto wa standard 3.
Nikaanza kushona kamba. Kitu nzima hakuna mahali sikuwa najulikana.
Kale katoto kadogo kako na hekima ya mtu mzima.
Bwana Yesu apewe sifa. Vitu zingine lazima uamue. Joshua angetatisika, lakini akasema kwa maana Bwana amesema. Amesema nitafanya. Na Jericho haikuwa tena. Kwa hivyo yale unaopitia mtu wa Mungu inahitaji wewe uamue sasa. Inahitaji wewe uchukue nini? Hatua. Inahitaji wewe uchukue hatua ya kusonga na mbele. Hata pingamizi kiwaje, hata vizuizi kiwaje, tutazivuka, tutazivuka, tutazivuka na tutasonga na mbele. Wapende wasipende.
Hiyo ndio lugha leo natumia. Hata watazamaji wa television.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumekaliwa ya kutosha. Kukula ni ile chakula tu ya kubambanya babanya. Nakumbuka siku ya kwanza nilipoenda na gari yangu ya kwanza nyumbani, watu walikusanyika kwa hiyo boma, wanavinya vinya gari kama hapo kando, wakisema kwa Malusi gari itoke wapi?
Chini karatasi imewekwa magurudumu. Waona vikiwa maskini ulikuwa kiwango gani?
Maana waamini kama kuna gari inaweza patikana kwa hiyo boma. Wakikaa nikaenda na gari nyingine ya pili, Sema watanyamaza.
wakanyamaza.
Sema watanyamaza kwa yale Bwana anaenda kutenda na maisha yako. Wao walikumalizia ndawa.
Vile niliona Mariakani katika ulimwengu wa rohoni,
wao wanasema tulimalizia kanisa.
Hata wanaita tukanisa, tukanisa. Tulitumalizia nini?
Dawa. Lakini wacha nikwambie, hivi karibuni na kuanzia leo wataenda kushangaa. Haleluya. Kwa hivyo kuna maukuta, wapendwa wa Mariakani, yaliyoinuliwa katika mji huu. Na ndio naona unataabika, ndio naona unasumbuka, iwapo ustahili kuwa katika hiyo hali. Hata maisha unaishi, maisha yale unastahili kuishi, unaishi maisha ya mtu mwingine. Maana yake umebadilishwa maisha. Leo tutarudisha mahali anastahili kurudi, na asiporudi atarudi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nani, kuna mtu anaamini? Tuseme amen. Yes. Unakula tu sukuma wiki, wiki tu unasukuma, unasukuma, unasukuma mpaka inaisha. Ingine ndio hiyo, sukuma wiki, sukuma, sukuma wiki. Ingine ndio hiyo, mwaka unaisha. No, utakula kile unachohitaji. Chakula cha wana wa Israeli ni nyama na maziwa na matunda. Hallelujah. Yes.
Amen.
Hata ukikuja asubuhi au ukiamka asubuhi, matunda iko pale na chai. Na hata kuna kamaziwa kako pale kangilasi. Unateremsha vitu vizuri. Zinaenda vizuri. Hata zikipatana pale ndani kwa tumbo hazitasumbuana. Lakini saa ingine unakunywa maji ya ndimu, kole. Zikifika tumbo unasikia tumbo inaanza kupiga kwa sababu kuna vita kule ndani ya tumbo. Hiyo inaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo inaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima, lazima kile chetu tukipate. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo ninapoenda kumalizia, nataka nikuambie nini, mtu wa Mungu? Kuanzia leo, fungua macho yako na anza kujiandikia mambo, maana sasa ni chapter mpya kuanzia siku ya leo. Maukuta ya Jericho hayamo. Leo tumekuja tusaidiane tu tuyaondoe, na nikwambie umeachiliwa huru, unaweza tembea ukiwa huru. Na wewe sasa jipange. Ikiwa ni mambo hujaifanya sasa, anza kuona katika ulimwengu wa rohoni ukiyafanya, maana hata ndoto zenu zitaenda kubadilika kuanzia leo katika jina la Yesu. Si kuota ndoto tu,
Ukikulisha vitu huku kwa ndoto, utaota ndoto nzuri. Hata ukiamuka unauliza akisingeendelea endelea kidogo. Pale nyumbani, hiyo ndio neno la Bwana juu ya mji wa Jericho ama kuta za Jericho. Uko pale nyumbani unasema, Reverend, kabla hujafunga kipindi ni kwa neema, mimi ningependa kuokoka na ningependa pia uniombee juu niko na shida katika jamii yangu. Uko na shida upande wa kikazi na biashara yako, nitakuombea mtu wa Mungu. Lakini wewe ambao hujaokoka unataka kukabidhi maisha yako kwa Yesu, hata mulie katika nyumba ya Bwana, unajua vizuri hujawahi peana maisha yako kwa Yesu, unajua vizuri hujawahi okoka, ningependa tu inue mikono yako juu, wale ambao mnataka kuokoka, nikiombea wale wako pale nyumbani. Sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu na makosa mbele zako, nisamehe na nitakaze. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimemwamini Yesu. Kwa jina la Yesu sema amen. Mtu wa Mungu, umeokoka. Pale nyumbani Jumapili twendayo, tafuta kanisa nzuri iliyo na neno, si maneno na si za kuuza maji ama kuuza hizi anointing oil. We tafuta kanisa nzuri iliyo na ukweli wa Injili. Pale utasaidia katika maisha ya kiroho na maisha ya asili, na maisha yako itakuwa vile tena, maana kanisa imekuwa mengi pale nyumbani. Kwa hivyo tafuta kanisa zuri, haina mzaa mzaa, na Bwana atakuwa mwema kwako. Uko na mahitaji pale nyumbani, nataka niombe na wewe kabla sijafunga hii kipindi, na Bwana atakubariki. Nyosha mikono yako kuelekea kwa television pale nyumbani. Pale nyumbani nyosha mikono yako kuelekeza kwa television. Na nyinyi mlio katika nyumba ya Bwana, inueni mikono yenu pia kuelekeza kwa television. Mfalme mwema, kwa jina la Yesu na kuinua na kutukuza na kukuabudu. Nainua mtazamaji wangu pale nyumbani mikononi mwako. Ninalaani nguvu zote za magonjwa ambazo zimemkumba. Ninavunja kila madhabahu yanayo kinyume chake. Nguvu zote, Bwana wa neema, za mizimu hazitakuwa na uwezo juu ya mtazamaji wangu pale nyumbani. Na kuanzia leo katika jina la Yesu ninaandikilia maukuta yaliyokuwa yameinuliwa kwa mtazamaji wangu ya kumzuia asiendelee maisha ya kiroho, hata asiendelee maisha ya kawaida, imebomoka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kuanzia leo nimemfungulia njia kupitia ulimwengu wa rohoni, njia za maendeleo na njia za mafanikio. Maisha yake naandikilia kuanzia leo itakuwa vile tena katika jina lililokuu la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba uinuliwe, Baba utukuzwe, na Baba uheshimike, maana wewe ni Mungu uliye na mpango mwema. Uinuliwe na uheshimike. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.